Tokea Mbagala.
Takubadilisha hilo jina siku zinavyozidi kwenda, linaweza likakuletea usiku zaidi.
You have to change that name. She's called Chausiku.
Nimekuja kutoa shukurani yangu, maana nilikuja hapa tunaumwa wote, mimi na mwanangu.
Mwanao yuko wapi?
Yuko pale anaitwa Vero.
Ehe.
Mpaka majirani wakawa wanamuita msukule. Mimi nilikuwa nikinyanyuka nashindwa kunyanyuka, miguu inauma sana, ninakuwa mzito mpaka wananivuta hivi ndo nanyanyuka.
She has come to thank God that she was sick, and even at the neighbors used to call her as if she's a walking corpse.
Nilivyokuja hapa siku ya kwanza tulikanyaga chumvi.
Sasa wewe unatoa mic, hebu ongea wewe sasa tukusikie.
Nilivyokuja hapa siku ya kwanza tulikanyaga chumvi, ilikuwa mwezi wa 11, siku ya Jumapili.
The first time we came in the November, month of last year in November, we stepped in the
Nilivyotoka hapa na mwanangu alikuwa anaumwa sana, tena wakawa wanamwambia nyanyuka, nikamwambia jamani, anaumwa huyu, anaoma.
holy soil, holy salt.
Alikuwa anachemka muda wote kutwa nzima usiku kucha.
She had a heavy fever.
Tulivyorudi nyumbani tukawa tumepata nafuu.
When he got back to house,
Tukaendelea kuwa tunakuja tukikosa nauli. Siku moja mimi nilimuomba, kuna kijana hapa ni mwimbaji, nilikosa nauli ya kurudia nyumbani, nikamuomba shilingi 1000 kwa sababu nilikuja na nauli. Akafika hapa akawa analia njaa, nikachukua ile nauli tena tukatumia kula. Yule kijana sasa hivi sisi ni wazima kabisa wa afya njema, ila tunasumbuliwa na kitu kimoja tu.
Lakini sasa hivi nini kimetokea? Hicho kimoja kio kimemalizika. Unajua hapo ndo mnapoharibu sasa. Ukisimama hapa unasema Yesu alichokifanya. Si ndio jamani? Au unaongea tofauti? Kwa sababu si vizuri ukaja ukatueleza hapa unachoumwa au kina tatizo, unatueleza kwa sababu muda wa kueleza inayokuuma ni muda ule mwingine. Sasa hivi ni Yesu aliyoyafanya. Si ndio mama?
Ndio. Ninamshukuru sana Yesu wa madhabahu hii ya Kuhani Mussa.
Unadhani alichoanza kufanya hicho kilichobakia atashindwa?
Hawezi kushindwa.
Atashindwa eh?
Hawezi kushindwa. Kuna siku moja wamenifuata usiku, nikampigia, kuna kuhani nilimpigia nisaidie.
Kimebaki.
Kweli aliniombea na usiku ule wale watu wakatoweka.
Wanakufuata nyumbani.
Wanatufuata nyumbani, yani wanakuja mpaka wanakaa juu ya mabati, ya bati.
Juu ya bati lako. Unaishi wapi?
Naishi Mbagala.
Mbagala.
Ndio.
Utajisikiaje leo ukiwakuta wamekaa pale kwenye bati ukiwa hapo?
Tena atafurahi mno, tafurahi sana.
Yesu akakufanyie hivyo.
Asante.
Mama, mbona kuku ni wangu au unataka kurudi naye?
Wakwako. Wakwako.
Wa kwangu.
Ndio.
Unanipa unaongea au unanipa tu hivyo hivyo nikachinje?
Nakupa naongea.
Unasemaje?
Nilikuwa nasumbuliwa na miguu, baada ya kukanyaga mafuta miguu yangu imepona, ndio nimeleta shukrani.
Ulikuwa unasumbuliwa na miguu.
Ilikuwa inawaka.
Ulipokanyaga mafuta miguu imepona.
Ndio.
Ukaamua ulete jogoo ili nikale supu.
Ndio. Ndio.
Nyie ndo mnaofaa sana, mnaowakumbuka wanaowaombea. Nipe na mkono hapa na Yesu akakufanyie makubwa zaidi. Na mama anasemaje?
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Kwa jina naitwa Rema Saidi, natokea Dodoma, mwenyeji wa Singida. Nilikuja hapa nilikuwa naumwa sana, kwa nasumbuliwa na majini mahaba miaka 6. Nilipoendelea kuomba maombi ya hapa na vifaa vya hapa nimepona. Kwenye maombi 12 niliandika kwamba nilikuwa naomba mtaji.
she thanked God. She was being served by the spirit husband for almost 7 years, but she has been delivered through the prayers of this place.
Baada ya wiki 2 nilijibiwa maombi, nikawa nimepata mtaji.
So she's giving us a thanksgiving.
Yesu amenitendea.
Kwa hiyo sasa hivi una mtaji wako.
Nimemtaji ndio nimepewa.
And right now she's healed, and then she has also
Umepona na mtaji umepata.
Nimepona na
got
Pigieni Yesu
mtaji.
a capital to start out her business.
makofi mazito.
She was suffering, she was being tormented by the spirit husband for 7 years, but she thanked God that right now she's healed and God has given her even capital to start her own business.
Kwenye hizo doti 6 nilizo, kuna doti 40 nimepewa za vitenge niuze. Doti moja nitampa baba atashona.
Ni mtoto wako huyo
Namshukuru sana baba.
wa kazi?
Msichana wangu wa kazi. Ijumaa Mimi na mtoto wa miaka 2. Kwa hiyo huyu alikuwa anamtizama. Kwa hiyo ilipofika Jumapili, Ijumaa wakamfuata watu waliokuwa wanamwambia kwamba wanataka auwe. Kwa hiyo wao huyu akawauliza ni muue nani? Wale wakamwambia tunataka umuue mtoto wa huyo dada wa mwisho ambaye ni Musa anaitwa, au jina lake jingine Joshua. Kwa hiyo alivyoambiwa kwamba anatakiwa amuue yule mtoto, huyu kwa ile siku ya Ijumaa hakufanikiwa kwa sababu nilimwahi nikampeleka hospitali. Tukaruhusiwa Jumamosi.
Hospitali haiwezi kumuokoa mtoto wako kama ni Yesu alimuokoa. Huyu ni mchawi au ameua kibinadamu?
Ameua kichawi kwamba ameambiwa kwamba amchukue yule mtoto.
Sasa hospitali imekusaidiaje kwenye mambo ya kichawi?
Nilichokuwa namaanisha kwamba ile Jumamosi tulivyotoka, Jumapili nilivyomwacha naye ndipo alipopata nafasi ya yeye kumuua tena. Kwa hiyo leo wakati tunaandaa maiti ya mtoto kuizika, nimezika saa 11 jioni ya leo. Akasema yeye aliambiwa na wenzie watatu, kawataja majina, kwamba anatakiwa amuue yule mtoto, na kweli yeye alimuua, lakini hawajamfanya chochote, bado yupo. Na yule ambaye anamshikilia yule mtoto, wakati namleta hapa kanisani, alimjia tena katika ile hali ya kuwa amelala, akamwambia kwa sababu akishaniambia ukweli kwamba yule atafunga njia zote za kumrudisha Joshua, na yeye pia atamuua.
Ninyi mnatuletea habari ambazo za kuvuruga ibada, na ni shetani anawatuma madhabahuni saa hizi. Tumeshavuka, tunaenda kwenye hatua zingine. Hauwezi kuona hii ni mbinu inatengenezwa ya kichawi? Na ninyi kwa nini hamtoi taarifa ya vitu vinaeleweka na hao watu muwasaidie na kuwapa mwongozo? Muda unaenda sasa hivi, tunamaliza, tuko mwishoni mwa ibada. Nikuulize swali.
Ndio.
Huyu ndiye amemchukua mtoto wako, sio?
Huyu ndo alitumwa mtu.
Kwa nini asikupeleke mahali alikomweka?
Yeye kasema yule
Nijibu swali. Si amekwambia ndiye amemuua mtoto wako huyu?
alitumwa wamuue.
Katumwa uwe, amempeleka wapi? Kwa nini usimwambie akamlete mtoto wako?
Aliyomtuma ndo anajua alipompeleka.
Si yuko hapa?
Mi baba, hilo mimi nilishindwa kulifanya kwa sababu
Nisikilize. Sije mkatuchezea akili. Yeye ndiye kamchukua mtoto, si ndio? Akupeleke sehemu alikompeleka mtoto. Kwa sababu hii mipango mnayoipanga, kuona asema mnatumwa hapa, kuona asema watu wanafufuka na ninyi mnataka kuja kuharibu ibada, mimi nawaelewa kuliko ninyi mnavyojielewa. Kutangaza asema watu wamefufuka, sasa ninyi mnataka, mmetumwa mje muharibu ibada.
It's like that woman has been set up to come and destroy the service.
Muwaambie hamjatukuta.
But a man of God
Tuko sawa sawa na tumekamilika.
has come to realize that they have been sent by the witches, and he's trying to tell them and to chase them from the altar.
Na muondoke hapo
And how they reach the altar
kabla akijawakuta cha kuwakuta.
cannot
Mnanisikia kitu ambacho ninachokizungumza? Hii michezo mimi ninaifahamu. Michezo hii ninaifahamu. Na ninyi akina Nebati muwe na akili timamu.
understand what is going on. And Those people
Msije mkatumiwa na mashetani. Mimi naelewa kuliko ninyi mnavyoelewa. Ninyi mmekaa kwenye viti hamjui michezo.
understand what is going on more than you.
Kwa sababu ngome ya Yesu sasa hivi inafufua, wanatumwa watu na makanisa hapa waje waharibu shuhuda.
So understand that game is going on. You know, right now, this place, they are resurrecting people. They are sending people this place to come and destroy the testimony of this place.
Wewe kama kweli mtuhumiwa anakuambia mimi ndio nimeua, alafu unampeleka mahakamani, unampeleka kanisani, wa kazi gani?
If it is true that it's me who has killed your child, and then you say you take the person to the church, it's better you take that
Alikompeleka mtoto si akurudishie?
Amen.
person where the kid was taken.
Nguvu za kuchukua misukule anayo, za kurudisha hana.
Amen.
The power to take the living dead has, but power to return
Msituone kama tumechanganyikiwa akili,
Amen.
them doesn't have.
na msifanye ngome kama mahali pa kuchezea.
That is those are witches we are talking about here.
Amen.
And let me warn you, this place is not a place to joke around with.
Mipango yenu tumeifahamu na haina nguvu,
Your friends, we have come to know about your plans, and your plans, they are
Amina.
na wembe utaendelea ni ule.
no powerless. And the race will continue, shaving one by one.
Yes.